Labda niseme kwa ujumla timu zote zinacheza mpira, zina kiwango cha kutosha cha kutawanya mipira, tunaita kitaalamu panorama range. Mfumo wa Yanga ni 4-1-3-2 ambayo inaweza ikakupa 4-4-2 diamond, na upande wa Simba ni 4-4-2 wide system, kwa maana walinzi wanatanuka wawili, lakini wakiwa na washambuliaji wawili kutoka pembeni. Kikubwa ambacho naweza kusema, kila timu imeonekana kuwa na uchu, hamu ya kupata bao, lakini kwa Yanga niseme kongole kwa goalkeeper Metacha Mnata, ndio shujaa wa dakika 45 za awali. Kwa upande wa Simba wanacheza vizuri, lakini wanakwenda taratibu ndani ya penalty box, lakini wakiwa na ubunifu wa kutosha, creative flow movement kwenye robo ya mwisho. Kwa upande wa Yanga wanajaribu kushambulia kwa kasi kutoka nyuma ya mstari wa katikati, lakini kwa ujumla mpira ni mtamu, mpira bado uko wazi, itategemea nani anaweka nguvu zaidi na mabadiliko yatategemea nani anafanya nini kulingana na maelekezo ya benchi la ufundi. Lakini kwa ujumla mechi ni nzuri, iko wazi kwa kila mmoja. Hata kwenda kwenye takwimu zangu, ningekuwa na muda, unaweza kuona Simba wanafika, Yanga wanafika, wanapiga na wanapiga, walinzi wote wako kazini, walinda milango wako busy. Lakini kwa ujumla mechi ni nzuri yenye kudeserve au kustahili kuwa na heshima ya dabi, miongoni mwa dabi kubwa barani Afrika. Oscar Urasa.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Msikilizaji, timu zote mbili zinarejea uwanjani basi kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha pili cha mchezo huu wa ligi ya kandanda Tanzania Bara, dabi ya Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Simba. Waamuzi wote sita nao basi wakichukua jaramba kwa ngo ya pili inayokuja.
Lazima tukubali kwamba benchi la ufundi la Yanga, Mbelgiji huyu amefanya kitu ambacho kiutaalamu lazima tukubali, amefanya transformation kuanzia kwenye mindset ya wachezaji kuja kwenye ufundi, tactical movement, tactical play, lakini akiwa anawajenga kwenye confidence na kujiamini kwenye pre-match au pre-game routine, maandalizi kabla kuja kwenye mechi. Nina hakika kuna kitu alisema baada ya kupata background na historia na status ya Simba na Yanga kwenye michezo mingi ya dabi. Mechi ilikuwa ni nzuri, pambano zuri kwa upande wa Simba, wamecheza mpira mzuri wa kutosha. Big up Kennedy Juma ameingia kuchukua nafasi ya mlinzi mkongwe Erasto Nyoni na ameitendea haki, hapakuwa na blanda za ovyo, na ndio kipindi ambapo Yanga wameamua kujilinda. Lakini kwa upande wa Yanga pia wamecheza kimkakati, wameonyesha uwezo wa kutosha kwenye kulinda. Kwa hiyo walikuwa wanacheza na muda tu, wakiwa na maana kwamba bao moja kwa ukubwa wa Simba linawatosha mna endapo tu hawatafanya blanda nyingi na wakafungwa bao. Big up kwa Metacha Mnata, naweza kusema ni man of the match kwa namna jinsi alivyoipigania timu yake mwanzo mwisho, akiwa anaonyesha uwezo wa yeye binafsi kama mlinda mlango. Oscar Urasa.
Yanga wakivunja mwiko kwenye mechi 7 zilizopita hawakuwahi kuonja ladha ya ushindi. Ushindi wao wa mwisho nimekuambia ilikuwa Februari 20 mwaka 2016 wakishinda 2-0 kwa bao ya Donald Ngoma na Hamisi Tambwe. Leo Machi 8 mwaka 2020 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli na Rais wa Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF Ahmad Ahmad wanashinda bao 1-0, bao maridadi, mkwaju wa faulu moja kwa moja kimiani ukipigwa na Bernard Morrison dakika 44 unawapa Yanga alama tatu muhimu. Sasa anafikisha alama 50 kwenye msimamo wa ligi ya kandanda ya Tanzania Bara. Tofauti sasa ni alama 18, wakati huo Yanga wakiwa na michezo miwili pungufu dhidi ya Simba.